Mwamba Vladimir Putin amezungumza na kueleza hali halisi ya nchi yake, na hiyo ilikuwa ni wakati anazungumza na mwandishi wa habari Pavel Zarubin katika mahojiano yaliyorushwa hewani na Rossiya 1. Yako mambo mengi ambayo mwamba Vladimir Putin ameyazungumza. Hapa nitakusogezea yale aliyoyazungumza, machache kati ya mengi. Kubwa zaidi, rais huyo wa Urusi ameelezea msimamo wa Ujerumani kuhusu hujuma ya mwaka jana kwenye mabomba ya gesi ya Nord Stream na kusema kuwa ukweli ni kwamba Ujerumani haijawahi kuwa huru baada ya vita vya pili vya dunia. Anasema hata wanasiasa wa Uropa wenyewe wamekiri mara kwa mara hadharani kwamba Ujerumani haijawahi kuwa nchi yenye mamlaka kamili baada ya vita vya pili vya dunia. Sikusema hivyo, lakini angalau mwanasiasa mmoja maarufu na anayeheshimika wa Ujerumani aliyasema hayo. Naweza kukubaliana na hilo tu. Kauli hiyo ilikuja kama jibu kwa swali la kwa nini Berlin ilikaa kimya na kutofanya kazi kuhusiana na hujuma Nord Stream licha ya umuhimu wa mradi huo kwa uchumi wa Ujerumani na usalama wa nishati. Putin alisisitiza kuwa wakati fulani Umoja wa Kisovieti uliondoa wanajeshi wake na kumaliza uvamizi wake wa nchi, lakini kama tunavyojua Wamarekani hawakufanya hivyo, wanaendelea kuikalia Ujerumani, aliongeza. Putin alisisitiza kuwa wakati fulani Umoja wa Kisovieti uliondoa wanajeshi wake na kumaliza uvamizi wake wa nchi, lakini kama tunavyojua Wamarekani hawakufanya hivyo, wanaendelea kuikalia Ujerumani, aliongeza. Kumbuka mnamo Septemba 27, 2022, Nord Stream AG iliripoti uharibifu usio na kifani ambao ulitokea siku iliyopita kwenye mifuatano mitatu ya mabomba ya gesi ya Nord Stream 1 na Nord Stream 2 nje ya nchi. Mnamo Septemba 26, 2022, wataalamu wa matetemeko wa Uswidi walisajili milipuko miwili kwenye njia za bomba, na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Urusi baadaye ilifungua kesi ya jinai kwa msingi wa mashtaka ya ugaidi wa kimataifa. Sasa mbali na mahojiano hayo aliyofanya na mwandishi huyo na kuzungumza hayo, lakini vile vile nikwambie rais huyo wa Urusi amehimiza kujibu kwa upanuzi wa uhuru wa kiuchumi ndani ya nchi kwa vitendo vyote vya wapinzani wa Urusi. Anasema tunapaswa kujibu jambo moja kwa vitendo vyote kwa upande wa watu wasio na akili na wapinzani kwa kupanua uhuru wa kiuchumi. Hata hivyo, kila kitu kinapaswa kuwa ndani ya mfumo wa sheria, rais huyo akisema. Mkuu huyo wa nchi alihimiza kurekebisha juhudi hiyo. Lakini wakati hayo yakiendelea, pia Vladimir Putin aliweza kushiriki katika mkutano wa bodi ya ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Urusi, na anasema biashara ya Urusi na uchumi kwa ujumla hujibu ipasavyo shinikizo la vikwazo. Anasema kama nilivyokwisha ona, uchokozi halisi wa vikwazo umefanywa katika miaka hivi karibuni dhidi ya nchi yetu. Nyote mnafahamu vyema hilo. Hata hivyo, uchumi wa Urusi, wafanyabiashara wa ndani na wajasiriamali wanajibu kwa heshima changamoto hizi zote. Putin anasema kama nilivyokwisha ona, uchokozi halisi wa vikwazo umefanywa katika miaka hivi karibuni dhidi ya nchi yetu. Nyote mnafahamu vyema hilo. Hata hivyo, uchumi wa Urusi, wafanyabiashara wa ndani na wajasiriamali wanajibu kwa heshima changamoto hizo zote. Anasema ni muhimu kwamba waendesha mashtaka walisaidia ndani ya mfumo wa uwezo wao kwa juhudi hii kubwa, ikiwa ni pamoja na mchango wa kuondoa vikwazo vya utawala vilivyozidi, aliongeza mkuu wa nchi. Ni kwambia hivi, serikali ya Urusi inatenga fedha muhimu kwa tasnia ya ulinzi, lakini hii haifanyiki kwa gharama ya tasnia zingine, rais anasema wakati akizungumza kwenye mkutano uliopanuliwa wa bodi ya ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu. Kulingana na rais, waendesha mashtaka wanapaswa hasa kufuatilia utekelezaji sahihi wa kazi zote zilizopewa chini ya maagizo ya ununuzi wa ulinzi wa serikali na matumizi bora ya rasilimali za bajeti katika sekta ya ulinzi. Anasema tunazigawa kwa ujazo wa kutosha, zipo nyingi sana. Tunafanya hivi kwa uangalifu mkubwa na sio kwa uharibifu wa njia zingine za shughuli yetu, lakini pesa zilizotengwa lazima zitumike kwa busara na kwa kufuata sheria. Mkuu huyo wa nchi alibainisha kuwa masuala hayo yanapaswa kuangaliwa mara kwa mara. Ninakuomba uzingatie uangalizi wa uhalali katika maeneo yanayohusiana na eneo la kijeshi, viwanda, kwanza kabisa kwa utimilifu wa wakati wa majukumu ya usambazaji wa silaha zinazohitajika, vifaa, risasi na zana kwa ajili ya mahitaji ya operesheni maalum ya kijeshi, alisema katika kutoa maelekezo kwa bodi ya ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kutokana na juhudi za pamoja za Urusi na Syria, mafanikio makubwa yamepatikana katika mapambano dhidi ya ugaidi wa kimataifa. Na hayo anasema Jumatano Kremlin alipokuwa akimpokea rais wa Syria Bashar al-Assad. Anasema tunawasiliana na uhusiano wetu unaendelea. Shukrani kwa juhudi zetu za pamoja na mchango wa dhati wa jeshi la Urusi nchini Syria, Matokeo muhimu yamepatikana katika mapambano dhidi ya ugaidi wa kimataifa. Kiongozi wa Urusi alisisitiza kuwa matokeo yaliyopatikana yalitoa fursa ya kuleta utulivu wa hali ya kijamii na kiuchumi na kisiasa ya ndani. PUTIN alionyesha masikitiko yake kwamba watu wa Syria walikabiliwa na tatizo jingine kubwa sana, janga madhara ya tetemeko la ardhi. Anasema hii bila shaka inazidisha hali hiyo, lakini sisi kama marafiki wa kweli tunajaribu kuunga mkono, alimwambia Assad. Kiongozi wa Urusi alikumbuka kuwa baada ya maafa vitengo vya wizara ya dharura ya Urusi vilifanya kazi nchini Syria, na aliongeza kuwa kikosi cha jeshi la Urusi nchini Syria pia kinachangia katika mapambano dhidi ya matokeo ya maafa hayo. Kwa upande wa Urusi, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, waziri wa ulinzi Sergei Shoigu, waziri wa ujenzi na huduma Irek Fayzullin, waziri wa fedha Anton Siluanov, msaidizi wa rais wa masuala ya kimataifa Yuri Ushakov na msemaji wa rais Dmitry Peskov walishiriki katika mazungumzo hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, marais hao PUTIN na Rais Bashar al-Assad, nikwambie katika mazungumzo yao mjini Moscow yaliyojadili masuala mbalimbali ya kisiasa na kiuchumi. Taarifa hiyo inasema wakati wa mazungumzo ya kina, Rais Bashar al-Assad alijadili na mwenzake wa Urusi Vladimir PUTIN wigo mpana wa masuala ya kisiasa na kiuchumi, uhusiano wa pande mbili, ushirikiano katika nyanja mbalimbali, pamoja na maendeleo ya hivi karibuni katika nyanja za kikanda na kimataifa. Vilevile nikwambie, Rais wa Syria Bashar al-Assad ameshukuru mamlaka ya Urusi kwa msaada wa kuondoa athari za matetemeko ya ardhi hivi majuzi katika Jamhuri ya Kiarabu licha ya kutengwa na Marekani na wengine. Rais huyo anasema, ningependa kushukuru wizara na mashirika ya shirikisho la Urusi yaliyosaidia kuondoa athari za tetemeko la ardhi. Shukrani kwa ushiriki wao, tuliweza kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya waathiriwa na kiwango cha uharibifu. Kumbuka matetemeko mawili ya ardhi yenye ukubwa wa 7.7 na 7.6 ilitokea kusini mashariki mwa Uturuki mnamo Februari 6. Mitetemeko hiyo ya chini kwa chini ikifuatiwa na maelfu ya mitetemeko iliyofuata ilisikika katika majimbo 11 ya Uturuki na pia katika nchi za kigeni, huko Syria ikiathiriwa zaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.